Hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. Jameni, mimi nataka niwaulize, yani nyinyi ni watu mnaishi Nairobi, yani wanatuambia ile Kibera tunajaribu kubadilisha ikuwe estate, ati wanataka turudishe iendelee kuwa slum. Yani I don't understand. Na mtu mzima anaenda kwa TV anasema atasimamisha affordable housing, asimamishe masoko, asimamishe hostels ya watoto wetu, ati watu waendelee kukaa kwa vitongoji duni, watu waendelee kwa squalor, waishi kwa slum, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo, ati watu waendelee pale. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana bwana. Sijui kama tunaelewana. Kumbe mnawajua wale majamaa, wale wa matusi mingi, wale wa ukabila mingi, wale wa porojo mingi na propaganda, mnawajua. Ati mpango, ati mpango, ati mpango na ajenda na sera na akili salala. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu mlio hapa na niwaulize ndugu zangu wa Kenya. NHIF ilikuwa inalipa bilioni 5.6 kwa miezi mitatu. Leo SHA inalipa shilingi bilioni 12 kila mwezi. I mean, honestly, good people, we must be honest with ourselves. We must speak the truth. We must leave politics aside. Our nation is changing. Health is changing. Wiki hii kufikia Jumatatu tutakuwa tumelipa bilioni 12 ya mwezi huu. In one month, we are paying an average of 12 billion shillings. NHIF used to pay 5 billion every 3 months. There is a world of a difference between what we are delivering under universal health coverage and what was happening before under NHIF. And that is the plain truth. Tunaelewana hatuelewani jameni? Mimi nawauliza wana CHP, tuendelee ama tuendelee? Mimi nilisimama mbele ya Wakenya na nikawaambia Wakenya ya kwamba mkinipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu, mimi nitabadilisha mambo ya afya. Leo imebadilika, haijabadilika? Imebadilika, haijabadilika? That is what it means when we say every leader must be judged by their track record. Kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya. Ama ni aje? Tusiletewe ukabila, hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya fitina, hakuna haja ya propaganda, kwa sababu kazi inaonekana. Ndugu zangu wana CHP, sawa sawa, nyinyi ni watu wa kujitolea. Mimi napata maswali mengi. Mimi nimesikiza wale wanaendesha hospitali zetu hapa, si ndio? Na wanasema mambo Tofauti na ile wanasiasa wanasema. Mimi nataka niwaulize nyinyi ma CHP. Nyinyi mnaelewa mambo ya afya ama hamuelewi? Si nyinyi mnaelewa? Si nyinyi ndio mnashughulika na mambo ya afya kila siku? Si nyinyi ndio mmetembea kwa manyumba na vijiji kila siku? Kama ni watu wa kuulizwa mambo ya afya, ni wale wako katika podium ya siasa ama ni nyinyi? Kwa hivyo nyinyi ndio mnajua. Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize. Kuna wale wanatuambia ya kwamba ati hii mpango yote haifai. Ati wanatuambia turudi huko kwa NHIF. Mimi nawauliza nyinyi ma CHP, munasema SHA iendelee ama turudi kwa ile NHIF? Mimi nawauliza kabisa, si nyinyi mulikuwa wakati ya NHIF? Kuna tofauti kati ya NHIF na SHA? Tofauti ndogo ama kubwa? Tofauti ndogo ama kubwa? Mimi nataka niseme nikiwa hapa, nikiongea na watu ambao these are health practitioners. Hawa ni watu wanaamka asubuhi, wanajua mambo ya afya. Mimi naona wanasiasa katika podium ya siasa wanasema SHA haifanyi. Mimi nataka niwaulize nyinyi CHPs, nyinyi ndio mnashughulika na wagonjwa wetu. SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi? Hebu nione wala wanasema SHA inafanya. Nairobi County kufikia sasa 65% ya watu wa Nairobi County tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Pongezi, na nyinyi wana CHP ndio mmetusaidia kutimiza kazi hiyo. Zaidi ya watu milioni 2.8 hapa Nairobi tayari wamejisajili ndani ya SHA. Mimi nasema heko kwenu, nyinyi ndio mmetusaidia kufanya hiyo kazi. Asanteni sana. Mimi nataka niseme ya kwamba kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, serikali ya Kenya kupitia kwa SHA tumetumana pesa kwa facilities zetu shilingi bilioni 170 to all our facilities in the Republic of Kenya. Na kwa hiyo pesa bilioni 32 imekuja hapa Nairobi County. It is the lion's share kwa sababu tuko na facilities nyingi katika county hii yetu ya Nairobi. Mimi nasema nawashukuru viongozi wote. Nawashukuru MCAs wetu. Pongezi wana MCA. Pongezi my friends. Nyinyi mumekuwa viongozi wa kujitolea, mumetusupport kwa mambo ya afya. Kila tukija kwenu, kama tunauliza pesa ya kulipa hawa ma CHPs, mumepitisha kwa County Assembly. Kama ni kazi ingine yote ya afya, tumeshirikiana pamoja na nyinyi. Nataka nishukuru members of parliament wote wa taifa letu la Kenya. Wakati nilipeleka miswada 5 kule bunge ya kupanga mambo ya afya Kenya yetu, hawa MPs walipitisha, wamepitisha pesa ya kusimamisha, kuendesha mambo ya SHA, wamepitisha pesa ya CHPs, wamepitisha pesa ya kusukuma afya Kenya. Mimi nasema to our members of parliament and to parliament itself, thank you very much for your support. We are moving together as one nation into the future. And I am very persuaded about the prosperity of the Kenyan future. Sisi wote hapa mbele, hii Kenya itabadilika na sisi wote tutajivunia kuwa Wakenya. And we are marching forward as we do this in Nairobi. Asante sana governor wetu, Governor Sakaja, for your leadership, for your commitment, and all the other governors in the Republic of Kenya. Thank you very much, governors, for your support, for your participation, for your partnership, and I am very confident about the future of our country, the health of our nation, and the prosperity of Kenya.